Anachotaka imani yo kutetereka na ukesha kupotoka, yendo anapofurahika, hiyo mpige.
Naam, ni saa 3:14 na mada ikiwa ni kipindi cha Islamic Finance, mada ikiwa ni financial stability. Awamu ya maswali pia unaweza piga kupitia 0727444454 au 0738648881. 0727444454 au 0738648881. Tukiendelea Sheikh.
Shukran sana shekhe wangu. Kipindi cha kwanza alhamdulillah tumefaidika sana, na point moja pale ukiongelea savings, ningependa kusema kwamba savings ya kwenda haj ama kulipa zaka, kitu moja sisi watu wengi husahau ambao ni very important pia ni keeping records, kwa sababu if you don't keep records utajuaje pesa zangu ni ngapi, expenses nimetoa ni ngapi? Ama sasa kama wewe itakuwa ni kutoa pesa upande hii ili mkono mwingine isione, ukiendelea na maisha namna hiyo. So kulingana na wewe ni vipi mtu ambaye ana plan ama ana azma ya kusave anaweza fanya recording yake kwa uzuri na polepole? Maybe wengine si watu wa mathematics, labda wewe unaweza kuwa ni mwalimu wa maths, utuelezee.
Labda pia kuunganisha na hilo swala ni kwamba ikifika pia ni umefikia, labda unaona umefikia nisabu ya kulipa zaka na pia records zinakuchenga ama haujaweka records. Kuna wakati swali limeuliza mahala fulani, yani ikawa kwamba mtu anasema naona nimefikia kulipa zaka ama nina mali ambayo inaweza kuwa inafaa nitoe zaka, lakini sina records. Kwa hivyo nafikiri pia Sheikh, tutaomba at least tuweze kutupa ule ama kusisitiza, yani wasikilizaji waelewe kwamba pia hizo records ni muhimu ikifikia katika hali kama hiyo.
Naam, shukran sana. Ukiangalia haya masala ambayo yanazungumziwa, Qur'an imeeleza, ndio utapata aya iliyo refu zaidi katika Qur'an ni record keeping, inaitwa ayatu dain, aya ya 282 katika Suratul Baqara. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo sisi Waislamu tayari tushaambiwa na yapo, but ni ile labda ni kusahau ama kughafilika ama kutojua, lakini kila kitu kimewekwa bayana. Kwa hivyo ni vizuri mtu aweke records, na hizi records ndio zitakusaidia. Mfano kama unafanya biashara, itakusaidia kujua kama unafanya biashara kwa profit ama kwa faida ama unapata hasara, lakini bila records hauwezi. Kuna records nyingi, mfano siku hizi kuna nyumba unaingia lazima uandike agreement nini between two parties na kadhalika. Kwa hivyo record keeping ni jambo ambalo ni muhimu sana na limeelezwa katika Quran, katika hiyo aya nimesema, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amezidisha na akaweza kutufafanulia. Kwa hivyo ni kila kitu mtu anafaa aweke rekodi yake. Ndio utapata pia katika baadhi ya records wasia iko ndani, ndio inasaidia mtu ashafariki isilete ile kizaazaa ama ule mgogoro baina ya watu. Kwa hivyo ni jambo ambalo lipo, na kwa wale ambao wanakisia, mfano mimi naona tu ni kama nimefika, ni vizuri kwanza kuwe na ule uhakika, alafu ikiwa wanatashwishi ama wanaona kuna uzito mahali ama kuna mahali hawaelewi, ni vizuri kuuliza. Unajua katika Uislamu pia mambo yamewekwa bayana, fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Ikiwa unaona kwamba mimi nimefikisha kwa utoaji wa zaka ama kwenda haji, mweleze yule ambaye ana elimu zaidi kuliko, kwa sababu fauka dhu kulli ilmin alim, juu ya kila mwenye elimu kuna mjuzi zaidi. Kwa hiyo kuna wale katika records wako sawa, especially hao accountants watakwambia kukuwekea mambo sawa, watakufanyia sawa. Kwa hiyo usiogope kuuliza, usiwe na haya kuuliza. Kwa hivyo utapewa bayana hapo, utajieleza vizuri. Mfano nilianza hivi nikafika hapa nikafika hapa, mwisho utaambiwa unaweza ama umefika ama Bado. Kwa hivyo inasisitizwa sana katika Uislamu kwamba tuweke records. So tunaingia katika sehemu ya pili ambayo tunalenga ya, ama tuna malengo ya kuweza kutimiza hizi nguzo mbili ambazo zimesahaulika, ambayo ni zaka na haj. Na hizi nguzo tumetangulia kusema kwamba zinahusiana na pesa ama zinahusiana na pato. Sehemu ya pili ni pato, njia ya mapato. Katika njia ya mapato kuna njia mbili. Kuna njia ya haramu na kuna njia ambayo ni halal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mapato haya ama hii mali yote ni ya binadamu, lakini ametuwekea mpaka ama ametuwekea mwelekeo wa kufuata. Kwa hivyo katika njia ya mapato kuna njia ya haramu na kuna njia ya halal, na zote ziko wazi. Hii ni haramu na iko wazi, na hii ni halal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhalalu bayyina wal haramu bayyina, zote yani ziko bayana, na kuna vile vilivyo baina yake ambayo ni vya kukanganya kanganya, lakini viko wazi. Kwa hivyo cha muhimu binadamu, yani nature ya binadamu anapenda mali. Mimi napenda mali, wewe unapenda mali, na pia msikilizaji anapenda mali. Kuna aya zinaeleza, mfano watuhibuna almala hubban jamma, yani ni Mwenyezi Mungu aliyetuumba anajua kweli nature yetu ni tunafanya nini? Tunapenda mali. Wa innahu lihubil khair la shadid alhaakum takathur. Yani hizi ni aya zuyina linas min hub shahawat minan nisa. Unajua wengi wataconcentrate na hiyo sehemu ya kwanza peke yake, lakini ukiangalia aya yote inazungumzia masala ya nature ya binadamu kupenda nini? Kupenda mali. Sawa, tunapenda mali, lakini tumepewa mwelekeo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni faradhi, si choice. Ni faradhi mtu kutafuta mali kwa njia ya halali. Ina maana kwamba usipotafuta mali kwa njia ya halali, unaitafuta kwa njia ya haramu, kuna choice, kuna consequences. Siku hizi kuna lugha anasema choices have consequences. Yes, umepewa the free will, inna hadainahu sabil ima shakira wa ima kafura. Kwa hivyo tumepewa choice, lakini kupewa choice haimaanishi tufanye vile tunavyotaka. It's like an exam. Kwa exam yoyote iwe ni kama ni KCSE inaendelea saa hizi ama mtihani wowote, nauliza, je, una choice ya kuandika wrong answers? Do you have the choice?
Hauna na
So uko na choice, so umepewa, you either write correct answers ama wrong answers, but ni gani itaangaliwa mwisho?
ile ambayo iko sawa.
Iko ile ambayo iko sawa. Kwa hivyo inamaanisha hii mali wewe tafuta, lakini tafuta kwa njia ambayo iko halali, kwa sababu ukitafuta kwa njia ya haramu, mwisho pia bado kuna nini? Kuna consequences. Wewe utakuja kuulizwa kwamba hii mali uliipata namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza siku ya Kiyama mtu hatanyanyua mguu pale alipo mpaka aulizwe mambo mangapi? Manne. Na miongoni mwa hayo mambo ni nini? Mali. Kwanza mali itakuwa na maswali mawili: uliitoa wapi na ulitumia namna gani? Bimaana kwamba sisi kama Waislamu tunafaa tuzingatie sana hii mali yetu tunaipata vipi. Si bora mali, ni mali iliyo bora. Ndio kuna lugha ya leo, kuna watu wanapiga watu nyongoloo, watu wanaua na kadhalika na kadhalika. Nini lengo na makusudi? Ni anataka tu mali, bora yeye amepata mali, hataki kutambua. Anasema hapana, tambua hii mali imepata wapi, maadamu nimefanya nini, nimepata mali. Kwa hivyo lazima tuwe na tahadhari.
Swali, kuna swali imetumwa, wasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ni Harun. Can zakat money be used for Hajj?
Can zakat money?
Be used for Hajj. Inatumika.
Ningependa fafanua zakat money used for Hajj how?
Maybe we tafsiri. Maybe anamaanisha nimesave na imefika nalipa zaka. So imefika nisab ama imepita. So nitaenda haj au nitalipa zaka.
Utatoa zaka ni fraction tu, 2.5% of it. Mfano ni umefikisha tuseme ni 120K, utatoa tu 3000 peke yake, si 50.
So sio 50%.
Mtu asiogope kwamba ashishtuke, yani kwamba na nikitoa zaka hapa kitapungua. Wewe utatoa zaka yako na uendelee na shughuli yako. Mfano nilisema mwanzo, hakuna mahali mtu ana save kwamba hii pesa ni ya zaka. Una save kwa kununua nyumba ama kuanza biashara ama masomo ama una malengo tofauti. Lakini kando na hayo malengo, ikifika kiwango cha kutoa zaka, wewe utatoa zaka na shughuli yako ifanye nini? Iendelee. Kwa hivyo ikiwa imefika, mfano uli save kwa ajili ya haji na imefika kiwango, wewe toa zaka alafu uende haji. Sasa utakuwa
Na labda kwa upande mwingine wa hilo swali, kwa fikra yangu tu, mwenye amepokea ile zaka ikiwa inatosheleza kwenda nayo haja, anaweza tumia katika shughuli kama ya hiyo.